Wakizungumza kwa masikitiko makubwa, baadhi ya wananchi na waombolezaji wa tukio hili wamesema kifo cha Nyangusi kimetokana na ajali ya gari namba T460 APF aina ya Isuzu kumlalia alipokuwa akijaribu kuruka baada ya gari hilo kukosa mwelekeo.
Gari imekosa breki akaanguka. Yeye ndiye anayemlea mama yangu kumwangalia. Maana watoto wengine ambao mama yangu anayo kwa kweli hawana mwelekeo. Hawako hata nyumbani. Usituone tunalia, tunalia kwa uchungu.
Gari imeanguka.
Tukio la ajali lililotokea barabara ya Kidongo. Ndio. Ni wanasema gari lilikuwa limebeba mchanga, wakawa kama wapo vijana watatu. Kwa hiyo yeye akawa anajaribu kujiokoa, yani kuruka. Ndipo gari lilipomlalia.
Kisha hapa mke wa marehemu akaeleza namna marehemu alivyokuwa akiishi naye na akiwa msaada mkubwa katika familia yake.
Ameniacha na watoto wawili. Wa kwanza ana miaka 3, wa pili ana miezi 2. Nitapambana tu, nitawalea kwa sababu kwa sasa mimi ndo baba ndo mama. Nitasimama kama mwanamke imara, nitapambana na watoto wangu. Na Mungu atanisimamia kwa hilo. Nina imani.
Ni pengo kwa binti mwenzetu aliachwa mjane na watoto wawili. Ukizingatia maisha sasa hivi bila mume ni changamoto kuwa single mama, afu watoto ni wadogo.
Baba mlezi wa marehemu naye ameeleza namna alivyokuwa amemlea kabla ya kukutwa na umauti huo.
Mzee Tarangei ambaye ni baba wa marehemu na sasa hivi ni yeye mwenyewe pia marehemu. Aliniambia, Kasimu njoo. Odo, odo, odo. Nikaenda. Ananiambia, chukua mtoto wako, chukua. Huyu toka leo sasa ni mtoto wako, chukua.
EATV tumemtafuta kamanda wa jeshi la polisi mkoa wa Manyara bila mafanikio. Kisha hapa tukazungumza na mwenyekiti mstaafu wa kijiji cha Partimbo, Mathayo, akaeleza namna tukio hilo lilivyotokea.
Kuta mtu bado yuko hai, lakini imekandamizwa na lile gari ile lilobeba mchanga. Tukajaribu kuokoa pale, ikashindikana mpaka mtu amekata roho. Baada ya hapo polisi nao wakafika.
Nikiripotia EATV kutoka hapa Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.